Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimu katika jina lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo. Nipende kukualika tena kwenye darasa letu la kiroho. Karibishe ndugu yako, mkaribishe rafiki yako, mkaribishe jamaa, mwambie tayari mwalimu yuko hewani kwa ajili ya darasa la kiroho. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Nalibariki jina lako na kulitukuza Mfalme. Na kukaribisha Roho Mtakatifu ukawe ndio mwalimu mkuu na kiongozi wetu. Ee Roho Mtakatifu, ee Bwana Yesu, na kwa damu yako inaita damu yako ikatakasa kipindi hiki, kila mmoja akafunguliwa akili na kupata kuelewa. Ni kwa utukufu wa jina lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na somo kuu letu linalosema itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tunaitambua nafsi yetu kwamba imeumbwa na nini, imesheheni nini, ni compound zipi zipo kwenye nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ili sasa uangalie ni kipengele gani ambacho kimezuiwa na adui au kimefungwa na adui uweze kukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kuingia YouTube na kulike na kushare na kusubscribe. Usisahau kucomment, usisahau kushare kwa ndugu zako, marafiki zako, nao wapate maarifa ya kiroho. Haleluya. Namba ya simu kwa ajili ya maombi, ushuhuda na kumtumikia Mungu ni 074 52 83 546. Leo tunaangalia jambo jingine ambalo linaumba nafsi yako, jambo jingine ambalo Mungu ameliweka kwenye nafsi yako. Haleluya. Jambo jingine ambalo Mungu ameliweka kwenye nafsi yako. Haleluya. Andika ukombozi wa macho, pua na masikio ya nafsi yako. Kwenye nafsi yako kuna macho, kuna pua na masikio kwenye nafsi yako. Kwenye ulimwengu wa roho wa nafsi yako kuna macho ya kiroho, kuna pua ya kiroho, kuna masikio ya kiroho kwenye nafsi yako. Kama unavyoona kwa jinsi ya nje macho, pua na masikio, vile vile kwenye ulimwengu wa roho wa nafsi yako kuna macho, kuna pua na masikio. Ni jambo jingine ambalo linaumba nafsi yako. Hivyo basi, macho yako yakikamatwa na adui, yakitobolewa macho na adui, masikio yako yakikamatwa na adui au pua yako, kwa jinsi ya nje unakuwa umefungwa, unakuwa huoni fursa. Macho yako yakipigwa pofu, yakipigwa mapepo na adui, wengine wanaona fursa, wewe huoni. Mtu mwingine anatoka mkoa au wilaya nyingine, anakuja hapo hapo ulipo, anaona fursa, anafanya maendeleo. Wewe macho yako yamelogwa, huoni. Yamelogwa kuanzia kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa unatazama hivi lakini huoni. Huoni fursa. Masikio yako hayasikii, unafundishwa usikii. Kumbuka kwenye ukombozi wa ubongo na akili, kama ukuhudhuria kwenye kipindi cha ukombozi wa ubongo na akili, kama masikio yako au akili zimefungwa, vya kimungu huvielewi, lakini vya kidunia unavielewa. Ujue shetani au adui amekamata ubongo wako na akili zako. Vya Mungu huvielewi, unaelewa vya dunia, na wakati vya dunia vinapita, neno la Mungu lielewi. Ni kwamba akili imefungwa na adui, ubongo umefungwa na adui. Sasa kama uoni, mtu mwingine anatoka kule anaona fursa pale pale, anatajirika. Usikii, unaambiwa usikii, unafundishwa jambo usikii, unaonywa usikii, ujue masikio yako yanatumiwa na adui. Lakini maelekezo ya kuua unayasikia, unaenda unaua. Maelekezo ya kuharibu ndoa ya mtu unayasikia, unaenda kuua. Maelekezo, Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo ya kwenda kumtapeli mtu unayasikiliza vizuri, na mafundisho ya kishetani unayasikiliza vizuri. Ya kimungu kwa jina la Yesu uyasikii.
Unahitaji ukombozi wa masikio, unahitaji ukombozi wa macho. Bwana Yesu asifiwe. Yanatumiwa na wachawi masikio yako, macho yako yanatumiwa na wachawi. Yamerogwaje kwenye ulimwengu wa roho? Inayopigwa ni nafsi yako. Kwa hiyo tambue kuanzia leo kwamba kwenye nafsi yako kuna macho. Haleluya. Nilikwambia mwili wako ni kivuli cha nafsi yako. There is a connectivity kati ya mwili wako na nafsi yako. Haleluya. Nikupitisha kwenye kitabu cha Isaya 42. Haleluya. Isaya 42. Isaya 42 ule mstari wa 18 mpaka 20. Isaya 42 18 mpaka 20 anasema hivi: sikilizeni enyi viziwi, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Ameongea mambo matatu. Ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Ni nani aliye kiziwi kama ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama mtumishi wa Bwana? Lakini unaona, tunakuona, macho yanaona, unaona yule ndege, kile ni nyumba, unaona, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho ni kipofu, unasikia, lakini kwenye ulimwengu wa roho masikio yako yameshakamatwa, au msikii Mungu, au sikii jambo la kimungu, au sikii neno la Mungu, unasikia maneno mengine. Ukipigwa wimbo wa kidunia unauelewa mwanzo mwisho, haukosei hata nukta, unausikia vizuri. Umbea unausikiza vizuri. Ujue masikio yako yanatumiwa na adui, akili zako zinatumiwa na adui. Lakini kuelewa neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kulisikiliza na kulitii ni kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Likiletwa neno la Mungu, kwa vile adui anatumia ubongo wako, anatumia masikio yako, anatumia macho yako, unalikataa. Yakija mafundisho ya upotoshaji, unasema haya ndo yenyewe. Yakija mafundisho ambayo hayakutoi kwenye dhambi, hayaokoi nafsi yako, hayakuokoi nafsi yako, yale unayakumbatia. Ni kwamba adui anapenda hayo yanayokuonya, adui hayapendi. Kwa hiyo anachokifanya, anatumia wakala kukukengeusha, kukukamata masikio, kukamata macho yako na pua. Kwenye ulimwengu wa roho unakuwa umekamatika, ila unaenda unaona barabara unaiona, ila sasa likija elimu ya kimungu, elimu ya neno la Mungu, unasema sielewi, yani uelewi au uoni. Hapa anasema sikilizeni enyi viziwi, sikilizeni enyi viziwi, ila wanasikia miziki ile wanaisikia ya kidunia, maombea wanasikia, usengenyaji wanausikia, lakini neno la Mungu au maelekezo ya kimungu hawayasikii. Anasema sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, tazameni enyi vipofu. Ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho anaona ni kipofu, maelekezo kutoka kwa Mungu hayaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpate kuona ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu. Kwa hiyo Mungu anasema huyu ni mtumishi wangu ila ni kipofu, haoni. Bwana Yesu asifiwe. Anaona mtu amevaa kimini, anaona ni kawaida.
Anaona mtu amejikoboa, amejichubua, amejiharibia nafsi, anaona ni kawaida na ni mtumishi wa Mungu. Hapa Mungu anamwambia live, nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Anaona ni kawaida ya ulimwengu huu, ni kawaida ya dunia, ndivyo inavyokwenda, uwezo ukaia. Na mtu mwingine anaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Akianza kuonywa anasema si vya kwangu. Anasema na au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye kiziwi. Kwa hiyo ni ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha macho, pua na masikio kwenye ulimwengu wa roho, ili sasa macho yako yakikombolewa uanze kuziona fursa, uanze kuona ulichopangiwa, uanze kuona baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuona fursa, uanze kuona baraka zako. Haleluya. Rakopasete. Haleluya. Ehe. Unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni. Unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni. Kwa sababu gani? Ni kifungo cha nafsi. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, unaona mtumishi wa Mungu anakuwa mbishi, anaelezewa jambo la kimungu anakuwa mbishi. Si yeye, ni kifungo cha nafsi. Hapa Mungu mwenyewe amedhihirisha kwamba ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu. Haleluya. Sielewi kwa kweli hayo mafundisho, sielewi hilo neno, silielewi. Ni kwa sababu gani? Ni kifungo cha nafsi. Ni mtumishi wa Mungu ila ni kifungo cha nafsi. Kwenye swala la ukombozi aliangalia huyu ni nani nani. Sote tunakombolewa, tunahitaji ukombozi. Tukiona tujue, tupate akili tujue. Roho Mtakatifu akisema tumuelewe. Haleluya. Anasema unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini asikii. Masikio yako wazi lakini asikii. Masikio yako wazi ila hausikii. Unafundishwa neno la Mungu usikii. La kimungu usikii. La kidunia unalisikia na unalizingatia na unalifuata. Maelekezo ya Mungu uyatii, ila ya kidunia unayatii. Ni kifungo cha nafsi kwenye ulimwengu wa masikio, kwenye ulimwengu wa macho unahitaji ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Jana na juzi tulikuwa na ukombozi wa uso. Tulikuwa na ukombozi wa uso na sura. Hakikisha unahudhuria, hakikisha unafuatilia. Mwisho wa siku tukimaliza ukombozi wa nafsi yako, kuna jambo litafanyika kwenye maisha yako. Utaanza kusikia Mungu, utaanza kuona, macho ya kiroho yatafunguliwa, utaanza kuona baraka ambazo ulikuwa uzioni pale ulipo, utaanza kuziona. Uso wako utaanza kung'aa, sura yako itaanza kung'aa, akili zako zitafunguliwa, utaanza kumwelewa Mungu anasema nini. Maelekezo ya mganga wa kienyeji anayasikia na anayazingatia. Maelekezo ya mtumishi wa Mungu anayaona ni rofa, hayafati wala kuyazingatia. Utii. Anasema hivi, anasema unaona mambo mengi lakini uyatii moyoni, masikio yake ya wazi lakini asikii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wameibiwa na kutekwa. Anasema wamefichwa katika magereza, wamekuibia macho, wamekuibia masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mmoja wanasema alivyokuwa mdogo alipata upele mwingi kwenye mwili wake hadi kwenye macho, macho yakapofuka.